Bwana mtani.
Mtani.
Mtani, mtani.
Naam.
Mimi jana hata kwenye posti yangu ya Twitter nilimpongeza mtani kwamba hongera, umefuzu kuingia robo fainali kwa mara ya kwanza baada ya miaka 24. Miaka 24 umri wa mtu, na ameolewa au ameoa, usikute hata ana watoto.
Umri wa mtu ana watoto wa kutosha
Kwa hiyo bwana mtani, hongera sana, alafu karibu kwenye raha.
ya mabingwa.
Karibu kwenye raha, karibu kwenye raha, karibu sana kwenye raha. Najua una enjoy kama leo umeamka huna stress, maana najua isingekuwa hivyo interview za mashabiki ungesikia mambo ya Simba tumeshazoea, sisi ndio basi tena. Lakini saa hizi bwana una raha, una enjoy, uko kileleni pale na pointi zako 10. Kwa kule kwa TP Mazembe unaenda tu kufanya utalii, kukamilisha ratiba.
Tunampeleka Mayele akawasalimia familia. Tunapeleka pia baadhi ya wachezaji akiwemo Juma Shaban Soda ya Bemba.
Joyce Lomalisa Mutambala.
Akina Lomalisa.
Na nyota wengine pia akiwemo Jizima Loko
Mnaenda kutembea.
Na kutafuta wachezaji wengine pia.
na wachezaji wengine pia wazuri, kwa sababu kumbuka, Musonda ni mchezaji ambaye alikuwa anahitajika na TP Mazembe, TP Englebert Mazembe, Young African, tukambeba. Kwa hiyo ni out fulani
Mtani bwana hongera.
Sema sisi hatuhitaji pongezi kwa sababu ni vitu ambavyo tumevizoea always.
Sisi ni vitu kwetu vya kawaida, tumeshazoea.
Kwa hiyo hatuhitaji pongezi.
Tuko pale nafasi ya pili, tuna pointi zetu 9. Hatuna mbambamba, tumeenjoy, tumefurahi.
Hatuna shida.
Japo safari yetu haikuanza vizuri, lakini nadhani mmeona comeback ambayo tumekuja nayo.
zile tatu zile
Lazima mtupe pongezi. Hivi kwenye goli la mama mmepata ngapi?
40
40. Na ukiongeza na yule mdau ni mmetumia mechi ngapi kupata hizo 40?
jumla.
Kigumizi.
Awe tambua ngoja wewe tambua tu ni 40
Ni 5, nikusaidia. Ni mechi 5 ukiunganisha na ya jana. Twende taratibu. Wanasema namba hazidanganyi.
milioni 40
40 kwa mechi katika mechi ngapi?
hawa katika mechi hizo tano.
5. Usimungunye mungunye maneno kwa sababu hautarudi robo finali
Usimung'unye basi maneno.
Aya, sawa, ni mechi tano,
tayari. Umeshafika. Mnyama ametumia mechi ngapi kupata milioni 35?
mechi tano.
Kupata milioni 35?
Aha, mechi 35 mechi moja.
Mechi moja.
Kuna utofauti hapo.
Na ametumia mechi ngapi kupata milioni 45?
Mechi tatu.
Mechi 3. Na ukiongeza na yule mdau pale, alikuwa anatoa 500,000 kwa kila goli.
Mmoja
Alafu ni shabiki wa Niuto, ni 48.5.
kwa pesa zinakuwa pesa.
Ni 48.5 kwa 41.
Zinakuwa pesa.
Kwa hiyo bado muendelee kujifunza kutoka kwa role model wa soka.
Hongereni.
Wakubwa zenu
Msiote mapembe, yani msiote mapembe kwa sababu bado pia kombe la shirikisho ni michuano ya Africa sawa, lakini ni kombe la loser.
liko chini chini fulani hivi.
Liko chini fulani hivi. Kwa hiyo bado mna vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa mnyama. Sasa hivi anaenda robo finali mara ya 4. Tumesikia jana mmetupona kwamba mnaenda robo finali lakini mnaogopa. Mnaogopa nini na nini?
Sijui mnaogopa kukutana na Mamelodi, sijui nini.
Si na nini mnaogopa kukutana na sisi aletwe yoyote.
Yoyote aje. Sisi yoyote aje.
Mimi niwapongeze kwa hatua mliofika. Poleni pia kwa matokeo ambayo hayakutarajiwa ya Raja, lakini yamepita kwa sababu uzuri lengo limetimia. Tatu sio kazi nyepesi kuzikubali, kwa sababu
Ukizingatia Raja alikupiga Yanga 6 na sisi 3, kwa hiyo walau
Sita. Hizi.
mtu mzima karne hii hula chapati tatu asubuhi, lakini tuache hayo
si haba. Mtu mzima chapati 3 anamaliza, lakini hawezi kumaliza chapati 7 bro.
Chapati tatu kawaida. Saba hawezi kumaliza.
Hawezi akamaliza chapati 7. 3 anamaliza, lakini 7 hawezi akamaliza.
Sasa
La pia kwa mujibu wa CAF, kwa mujibu wa CAF wanasema kwamba Simba imeingia kwenye historia ya Africa katika the biggest defeat.
kiasi wale Raja. Okay.
Vile vichapo vikubwa vikubwa vile, Simba imeingia pale baada ya kumtandika.
Kwa hiyo nataka kusema mimi ni kwamba hongereni, umezungumza mapito hapo, ni hayo mapito ya goli tatu yalikuwa mapito.
Asante, tumezipokea.
Tutuachane nayo hayo.
Tumeyasahau.
Hayo yameshasahaulika.
Tushasahau.
Lakini naombeni sana kwenye draw itakapokuwa, kwa sababu ni uhakika sasa hivi itakapochezeshwa, Mungu abariki na yatimie maombi haya.
Kama itawezekana, Mungu wa mbinguni uwape Mamelodi, Wydad na timu nyingine yoyote yenye uwezo mkubwa hapa barani Africa. Naomba hayo kwa njia yake Bwana wetu Yesu.
Amen, amen.
Amen.
Unajua ukiangalia hata kwenye entertainment, wasanii wadogo waga wanafurahi sana kutumbuiza jukwaa moja na wasanii wakubwa.
Hakika
Iwe amemzidi au vipi, kwa sababu anajua kuna kitu atajifunza.
kuna kitu
Lakini imagine tumepangiwa Wydad, imagine tumepangiwa Mamelodi. Ni experience kwetu, hata akitupiga, lakini mpira una maajabu yake.
na
Raja ametutandika sisi tatu, lakini ametoa draw na Vipers ambaye ni kibonde wa kundi.
kibonde tumempiga nje ndani
Umeona? Kwa hiyo mpira nao una surprise zake, lakini mimi nitafurahi timu yoyote kubwa kuliko sisi tutakayopangiwa nayo, kwa sababu tutapata uzoefu, tutajifunza mbinu mbalimbali namna hiyo.
na tunaweza kushinda
Kwa hiyo na tunaweza kushinda pia, kwa sababu mpira una surprise zake.
football dakika 90 kwa sababu
Haya, kuna Jwaneng pia nakumbuka sana wakati ule aliwakuta, lakini tuache hayo. Mimi tuseme bwana, hongereni sana.
Asante. Asante, tumepokea na tunafurahi, tuna furaha.
Bwana, hongera sana.
Tumeanza leo Jumatatu, Agasti. Tumeanza leo Jumatatu. Tunaposti leo Jumatatu, tunasema ni Jumatatu ya chama. Leo Jumatatu tunaposti ya chama.
Jumatatu ya
Kesho yani sisi wiki nzima.
Jumatatu ya chama wiki nzima,
Nyinyi yani si leo na kesho, yani leo Musonda, kesho Mayele, mmemaliza. Sisi leo chama, kesho nani?
kesho chama au tuchanganye
Sema mwenyewe. Chama tena. Au tufanye mixing. Chama Baleke Jumanne.
Putin
Jumatano Putin. Alhamisi tunaanza tena chama.
chama Baleke
Ijumaa Baleke. Jumamosi Putin. Jumapili chama.
chama
Umeona?
Katika wote hao sasa yuko Mdaka Mshale.
Nani?
Ring
Kafunga goli. Kafunga goli.
kafunga.
hajafungwa magoli mengi.
Sisi tumezungumzia kafunga siku 7 za wiki, kila siku goli moja.
Tunauliza kafunga.
Sasa usianze kumweka screen protector kwa kitu ambacho haieleweki.
Kumbukwe ni masuala ya uwakilishi wa Tanzania kunako michuano ya kimataifa, klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Africa. Simba walishinda mabao 7-0 dhidi ya Horoya. Yanga pia siku ya jana wakishinda mabao 2-0 dhidi ya US Monastir kutoka pale Tunisia. Na si kushinda tu, timu zote hizi mbili, Simba walifuzu hatua ya robo fainali klabu bingwa, wakati Yanga pia siku ya jana wakifuzu hatua ya robo fainali kwa mara ya kwanza muda mrefu kweli kweli kupita. Inawezekana katika kizazi cha siku hizi wengi wao wamezaliwa, waliozaliwa 1990, 94, 95, ikawa hawakuona timu zao zikiweza kufanya vizuri, lakini kwa Simba mashabiki wao inawezekana wamezoea mara kadhaa misimu minne wakifanya hivyo kwenye klabu bingwa, lakini kwa upande wa Yanga wakipata changamoto kwa baadhi ya misimu, huku msimu huu ukiwa bora zaidi kwa upande wao, na si kushinda tu na kutinga robo finali, bali kwenda nafasi ya kwanza kwenye uongozi wa kundi. Yote kwa yote, hongera kwa Tanzania kwa sababu inaenda kupata uwakilishi wa timu 4 kimataifa, klabu bingwa 2, kombe la shirikisho 2.
Na hongera pia kwa sababu hii inatoa tafsiri kwamba sasa tunatakiwa kuwa miongoni mwa mataifa ambayo linapokuja swala la football kwenye michuano ya CAF, manake pia we good. Kuingiza timu mbili quarter final brother, haijalishi ni shirikisho aidha haijalishi ni Champions League.
Yes.
Tafsiri yake ni kwamba hizi timu zimejipanga, zina usajili, na kumbuka kwenye ukanda huu wa East Africa ni Tanzania pekee ndio timu ambazo kwanza zinafanya vizuri na zinatoa uwakilishi ambao
Yes. Uliotukuka.
uliotukuka wenye tafsiri ya kusaidia pengine taifa letu kuendelea kuwa na mvuto zaidi na wachezaji kujivunia kucheza katika ligi hii hapa.
Yes.